Na mtazamaji, tukiachana na siasa hii leo dunia imeadhimisha siku ya watu ambao wanaishi na ulemavu ulimwenguni. Japo kundi hilo la watu hutajwa kuwa mzigo katika jamii, wapo wengi ambao wanaishi maisha ya ufanisi licha ya kukumbwa na changamoto maishani. Kwenye makala ya leo, Shadrack Miti anaangazia baadhi ya watu ambao wanaishi na ulemavu waliojikakamua na sasa wanaishi maisha ya kupigiwa mfano.
Edwin Kipkogei ni kitinda mimba katika familia ya watoto sita. Akiwa na umri wa miaka 35, ndiye pekee anayeishi na ulemavu baada ya kuzaliwa bila ya miguu na mkono mmoja. Mamake mzazi alijaribu kumtupa kwenye mapito ya ng'ombe ili wamganyake afe, lakini akanusuriwa na wahisani ambao baadaye walimpeleka kwa nyanyake kabla ya kuchukuliwa na watawa wa kanisa Katoliki Dayosisi ya Eldoret.
You're like a scarecrow to others, but that similarly to young children. But I managed to survive. I used to tell them, I did not choose to be born the way I was born.
Alikuwa anakaa na shosho wake kwa sababu mama alipompata akaona hawezi kumlinda because aliona kama ni curse kupata mtoto aina hiyo.
Watawa hao wa The Assumption Sisters chini ya aliyekuwa askofu marehemu Cornelius Korir walijitwika jukumu la kumlea na kumpeleka shuleni. Katika mtihani wake wa KCPE alikwangura alama 479 kati ya alama 700, matokeo yaliyompa nafasi ya kujiunga na shule ya upili ya St Patrick's Iten katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Na baada ya kupata alama ya B plain katika mtihani wa KCSE akajiunga na chuo kikuu cha Moi alikofuzu na shahada ya usimamizi wa biashara.
Even somebody born in such a state can one day, one time, be respected in the community. And that has been a motivation in my life.
Baada ya kufuzu kutoka chuo kikuu, safari ya kusaka ajira haikuwa rahisi. Kila alikokwenda alipuuzwa kutokana na hali yake. Katika matukio mawili, meneja wa benki alikosa kumwajiri kwa misingi kwamba hangeweza kuhesabu fedha.
Because I'm looking for a job maybe in a bank. These people perceive me that I cannot count money. I think I'll mess up with. So that is what I think they saw.
Na baada ya masaibu hayo, maisha yake yamebadilika. Mnamo mwaka 2014, Edwin aliajiriwa na serikali ya kaunti ya Elgeyo Marakwet kuwa mhasibu mkuu katika kitengo cha ukusanyaji ushuru. Azma ya kutaka kushindana na watu wanaojiweza imemfanya kuwa mfano wa kuigwa. Licha ya ulemavu na masaibu aliyoyapitia, ndiye pekee aliyekwenda shuleni na hatimaye chuo kikuu katika familia yao, na sasa ndiye tegemeo la jamii.
If I fail, begging will not be an option. Because you see somebody, he has both legs, maybe there he's crippled in a way, or one hand, but you see this person, he can do something. But he chose to beg.
Katika kaunti ya Migori yupo Eunice Mboya ambaye licha ya kuzaliwa mzima aliugua maradhi ya meningitis akiwa na miaka 12 na kuishia kwa bubu na kiziwi mnamo mwaka 2004. Tulizungumza naye kupitia mtaalamu wa lugha ya ishara.
That time, people were coming with different ideas. Some were thinking that it was time now for marriage, but how? I was deaf. How would it happen?
Aliibuka kuwa mwanafunzi bora mlemavu katika mtihani wa KCPE wa mwaka 2006 alipojizolea alama 317 katika shule ya viziwi ya Kuja. Mnamo mwaka 2010 akawa tena mwanafunzi bora katika mtihani wa KCSE wa walemavu. Alijiunga na chuo kikuu cha Maseno, lakini kabla ya kufuzu mnamo mwaka 2014 akajikuta kwenye siasa.
Given a chance, these people can work, they can go to the universities, and they can be employed the same way others are employed.
These children are gifted. They have talents. They can do better than people see.
Maisha yao Edwin, Veronica na Eunice ni dhihirisho kamili la namna bidii, ukakamavu na kujitolea kwa ulemavu kwaweza kuwa chanzo cha ufanisi, alimradi wapewe fursa. Shadrack Miti, KTN News.